Wewe ni kiboko.
Kwa nini?
Huyu nimeweka yeye anaweka na mkono.
Kule maji yanapita. Yanaenda.
Kimsingi yanakwenda, hayajasimama mahali. Yanakwenda mpaka kiwango. Tumekagua huko mbele huko yanaendelea vizuri.
Yasizuiwe.
Yanakwenda. Hakuna mahali
Maana hatuwezi kujua hii mvua itafanya mpaka lini. Lakini
Poleni sana sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja kuwasalimia na kuona hali ya iliyotukuta hapa. Lakini kabla hajazungumza chochote, naomba kuwatangazia ndugu zangu, hali ya hewa, mvua ni kubwa, tumetangaziwa muda mrefu, na wenzetu nyumba zilizoathirika hapa ni kwa sababu ziko kwenye mkondo wa maji. Tumejipanga, tumesema ya kwamba wote wanaokaa kwenye majumba haya kufuata mkondo wa maji, tumeandaa sehemu ya kulala leo na kesho mpaka hali itakapoimarika. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, kwa utanzania wetu na uzalendo wetu, kwanza tuwakaribishe ndugu zetu walioathirika kwenye nyumba zilizobomoka. Lakini kwa wale ambao hatutaweza kwenye majumba yetu kama ndugu na jamaa, tumeandaa pale shule ya msingi Sengerema, tuna mabweni, tuna vitanda, tuna magodoro. Na kwa wale nyumba zao hazijaanguka, tuna mabweni, tuna vitanda, tuna magodoro na chakula tutapata. Tusingependa kusikia watu wamebaki kwenye nyumba hizi leo. Na niseme tutafanya operation kwa yule atakayekuwa mbishi, tutamuondoa kwa nguvu. Usalama wake ni biashara yetu. Hatuwezi kumruhusu akae kwenye mabonde humu sasa hivi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, Mheshimiwa Mongela amekuja kuona hali hii. Mheshimiwa, karibu zungumze na wananchi.
Jamani, ndugu zangu Wanasengerema, niwape pole sana. Mvua imenyesha mkoa mzima, lakini mpaka sasa hivi eneo ambalo tumesikia maafa ya kupoteza maisha ni hapa Sengerema na visiwani kule tumesikia kuna mtu mmoja amefariki. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafikisha pole kwa waliofiwa, lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya, wala uhitaji kuwa umesoma au ni mwanasayansi. Sisi tumeenda kule juu kwenye mto, ukikaa kule juu unaona kabisa kwamba hii ni njia ya maji. Ni kwamba tu tumejisahau miaka mingi, lakini ukweli njia ya maji, na maji kisayansi wanasema huwezi kuyazuia, kuna siku yatafata njia yake. Ndio kilichotokea leo. Hatuko hapa kulaumiana, lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya, tumeziona zile nyumba, tumetangaziwa mvua ni nyingi, hatuwezi kuruhusu. Hili lingine limetushitukiza, lakini leo ni lazima wale watoke. Wasipotoka likatokea maafa mengine, wote sisi hamna atakayetuelewa, atajua ni wazembe tu. Sasa tumeona wenzetu pale wengine wanasafisha vyombo, wanasema wao wanalala ndani. Sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu hilo. Waliopoteza maisha hatuwezi kuruhusu maisha hata ya mtu mwingine ziada yapotee. Kwa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, tafadhali tuwaeleweshe. Tusingependa kama serikali tutumie nguvu. Ni swala la maisha yao, lakini maisha yao vile vile sisi yanatuhusu. Hatuwezi kuliacha hilo. Na mkuu wa wilaya eneo wameshatayarisha, watakaa pale wakati ndugu na jamaa na sisi sote tunajaribu kuona jinsi ya kuwasaidia. Kwa hiyo nirudie tena kuwapa pole, lakini naomba tuchukue tahadhari ndugu zangu wote ambao tumekaa maeneo ambayo ni hatarishi, tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari. Watu 9 kupotea kwa mpigo Sio jambo dogo. Haya ni maafa na hatuwezi kuruhusu kuendelea kukumbwa na kupoteza maisha ya wenzetu bila sababu za msingi. Kwa hiyo naomba niwape pole, lakini naomba tushirikiane. Kama kuna eneo lingine lina changamoto, basi kama ushirikiano tulioonyesha tokea asubuhi, tuendelee kushirikiana hivyo hivyo na uongozi wa wilaya na wengine waliotoka mkoani ili watu wasiathirike zaidi. Mimi nawashukuru sana, niwatakie jioni njema.
Picha ni hii ya katika mawasiliano. Zingine zote ni mbwenge, hii ndio picha hii. Hapa nyoka nyinyi
Umepata?